Anze wakili tu basi kwanza, anze wakili alafu amkaribishe tu mwenyekiti ili aweze kutoa kwa muktasari kidogo. Sawa.
Asante. Kwa majina naitwa Wakili Dickson Matata. Kama ambavyo tumekuwa tukitaarifiana tangu mchana, mimi pamoja na timu ya mawakili wakiongozwa na Peter Kibatala tumekuwa tukifanya kazi hii ya kuhakikisha wale wote ambao wamekamatwa leo, kwa bahati mbaya sio leo tu, wapo ambao tumekuja kukuta wakati tunafanya zoezi hili la kuhakikisha wale waliokamatwa leo kwa kile kinachosemekana wamefanya maandamano ambayo sio halali, maana inasemekana kwamba wamefanya maandamano ambayo sio halali. Tumekuta pia wapo ambao walikamatwa tangu majuzi wakiwa Central na Oysterbay. Sasa kutokana na hiyo kazi ambayo tumeianza tangu mchana, sasa tunaihitimisha muda huu baada ya waliokuwa ndani wanachama pamoja na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kutoka kwa dhamana. Kutokana na hivyo nisiongee mengi kwa sababu wapo waweze kuongea wao wenyewe.
Chairman, mmeshawa na masharti yoyote?
Hatuna masharti yoyote na bado sijawaona viongozi wenzangu ambao na taarifa kwamba walikuwa wameshikiliwa katika vituo mbalimbali tofauti vya polisi. Hadi kesho tutakapokuwa tumepata taarifa rasmi za wengine wana hali gani, wako wapi, then tutaweka utaratibu wa kuongea na vyombo vya habari kuhusu kilichojiri na nini kitafuata.
Tangu nilivyokamatwa asubuhi, gani kimekuwa kiendelea mpaka sasa hivi mnapotoka kwa dhamana?
Hakuna kilichokuwa kinaendelea cha maana, na sisi tumewaambia kwamba hatutatoa maelezo yoyote hadi tutakapoyatoa mahakamani mbele ya mahakimu ama majaji ama na pamoja na mawakili wetu. Kwa kimsingi hatujaandika maelezo, mimi binafsi sijaandikeza maelezo, nafikiri na ndio alikuwa maelekezo ya wanasheria wetu, kwamba hatutatoa maelezo yote kwa sababu hatuelewi nini kimeendelea katika mazingira gani.
Kwa hiyo hili swala mnataka liende mahakamani, lakini hamjafunguliwa mashtaka.
Nasema wao wamefungua mashtaka kwamba tumeandamana bila kibali. Sisi tunasema hatujaandamana bila kibali. Sasa maelezo ili liweze kuwa shtaka lililo rasmi, tulipashwa kutoa maelezo, lakini sisi tumekataa kutoa maelezo polisi kwa sababu ambazo sisi tunazijua kwamba hao wenzetu waliotoa arrest ndio hawa hao ambao tuna mvutano nao. Kwa hiyo tukasema tutatoa maelezo yetu mbele ya judge ama hakimu pamoja na mawakili wetu ndani ya mahakama, lakini sio kwenye vituo vya polisi.
Tunajua lini itatokea hiyo?
Sina hakika sana, tutajua mengine kesho, lakini cha msingi katika hatua ya sasa ni kujua wenzetu wako wapi, wana hali gani. Tukishajua wote wako salama, then ndio tutafuata yanayofuata mambo ya kesi.
Na labda mwenyekiti, sasa kwa kile ambacho kimetokea leo, unahisi yale matakwa au adhima yenu ya kufanya maandamano imetimia?
Haijaweza kutimia kwa sababu hatukuandamana. Haijaweza kutimia kwa sababu hatukuandamana. Sasa msiniulize kama bado tutaendelea kuandamana, lakini mtambue tu wakati wote kwamba maandamano ni haki ya kikatiba. Tutashauriana na kutoa maamuzi yetu.
Watakuuliza kwamba mtafanya maandamano.
Tutakutana na tutatoa position yetu.
Lema, una chochote cha kuongeza?
No, mimi sina chochote cha kuongeza zaidi kwa sababu mwenyekiti ameshaongea, lakini na mimi nilikamatwa jana saa 12 kasoro 10, nilishushwa kwenye ndege uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere. Mimi nimefuatwa kwenye ndege ndani na askari wasiopungua 10, wakanishusha ndani ya ndege, mlangoni kwenye ndege nikakuta wako pale, kanishusha chini kwa njia wanaojua wao, wakaniingiza kwenye gari ya VIP na motorcade nyingine, wakanipeleka mpaka kituo cha polisi kule Terminal 1, na nilinyimwa kabisa access ya kutoa hata taarifa hata kwa viongozi wangu ama kwa mtu. Kwa mimi nimekamatwa jana nikiwa nashuka kwenye, nimekamatiwa kwenye ndege. Air hostess wanaona, pilot anaona, kila mtu anaona, lakini hakuna mtu alipata hizo taarifa kwamba nimekamatwa mpaka leo ambako Muliro naambiwa alipokuja kutoa taarifa kwamba na mimi nashikiliwa, lakini mimi nimekamatwa jana nikitokea Kilimanjaro kuja Dar es Salaam.
Na umekamatwa kwa makosa gani? Uliambiwa na umefunguliwa mashtaka?
Nilikuwa nimeanza maandamano kuanzia kwenye ndege.
Na mfunguliwa mashtaka gani?
Kuanzia maandamano kwenye ndege.